Hebu tulieni, tulieni. Kuna nini? Kuna nini sasa? Kuna nini? Mwanoni? Kuna nini? Sasa fanya hivi. Umeona nini huko? Eh?
Mtoni.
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 Kwenye maji.
Kwenye maji huko.
Kuna nini?
Mtoni.
Eh?
Nimeona mtu. Mtoni.
Umeona mtu? Sasa kule unapoona mtu mtoni, watu kule ni wengi wanapita wanaenda kuchota maji. Eh? Unaogopa watu wewe? Eh?
Mtoni nimeona mtu ana nywele ndefu na macheni huko amevaa. Mtoni.
Ana nywele ndefu?
Eh, mtoni.
Ni mtu wa ajabu.
Ni mzuri amevaa macheni huko hivi. Yanang'aa.
Wewe. Na maisha umeona kama jini.
Nywele ndefu.
Sasa
Unaenda wapi?
Hamna. Jamani, tumekwisha. Jamani, tulieni. Hamna, hatujakwisha. Naomba nikuulize. Umeona mtu ana nywele ndefu?
Nywele ndefu hadi huko mgongoni.
Alafu ana maurembo urembo.
Maurembo huko.
Alafu ana mavazi mazuri.
Mazuri kabisa.
Sio kama ya kwetu.
Mekundu mazuri.
Huyu ni wenge tu huyu.
Mbona unaanguka?
Jamani, hili ni jambo la kutisha. Na kwa stori ya huyu mama inatisha. Tunaisha. Tunaisha. Tumekwisha. Jamani, kwa stori aliyonielezea huyu mama, ninakumbuka.
Unajua kijana yangu?
Ndio baba.
Nimehangaika muda mrefu sana.
Ni kweli baba.
Ni kweli. Sasa hivi babako useme umeninyemelea.
Ni kweli.
Muda wote mimi naweza nikaenda. Sasa kuna jukumu nataka nikukabidhi kijana wangu.
Sawa baba.
Unajua mwanangu, kwenye hiki kijiji kina siri nzito sana. Kuna siri nzito mwanangu ambayo tumeishi tukiitumikia katika hiki kijiji. Nataka nikukabidhi ufalme, ila sasa nikupe namna ya kuongoza kijana wangu.
Lakini baba, wewe unaenda wapi kwani baba?
Unajua mwanangu, mimi sasa hivi nimezeeka. Muda wote ule mimi naweza nikawaacha. Unaona? Muda wote naweza nikaondoka. Sasa basi, unajua kijana, hapo zamani mimi niliachiwa maelekezo kama nilivyokuelekeza hivi. Unaona? Unaona pale tunapoenda kutambika?
Pale kwenye mti wa nani wa matambiko.
Ndio.
Ndio.
Sasa pale siri ya hapo matambiko, Kijana wangu, ilikuwa ni hivi. Hapo zamani kuna viumbe vya ajabu vilitokea baharini kule jiwani, vikaja vilizuru watu sana, kijana wangu. Baada ya kuzuru watu, ila kuna mganga alijitokeza akavidhibiti vile viumbe, akawa amevifunga kwenye vile chungu. Unaona, masharti tukapewa na mganga, kila mwezi lazima tunakuwa tunaenda kutabika. Unaona? Unaona bana, kijana wangu, kila mwezi tuende kutabika pale. Hakikisha kijana, wewe ndio nakuachia huu urithi huu, utakuwa unaenda kutambika na hii siri iwe ya kwako tu. Hakikisha mtu hata asije akagusa kwenye kile chungu. Unaona, mtu akigusa kile chungu na ukipasua, kuna jambo baya sana litatokea kwenye hii kijiji. Sawa kijana wangu?
Sawa baba, nimekuelewa kwa makini.
Ndio.
Nimekuelewa baba.
Sawa.
Nitafanya hivyo.
Si unaona waga tunatambika kila mwezi na mbuzi kuku mbuzi kuku mweupe na wali.
Basi baba, haina shida, nimekuelewa.
Usije ukabadilisha kuku wa kutambikia pale kijana wangu.
Sawa baba, haina shida. Nitazingatia baba, na kila kitu kitakuwa sawa na mazingira nitayalinda pia baba.
Sawa kijana wangu.
Baba, labda unasikia unaumwa sana labda kifua.
Kwa kweli kijana wangu, mimi maradhi ni mengi. Mzee,
Sasa baba, ile dawa
ndio mwanangu.
ngoja nikutengenezee basi ile dawa, mradi uweze kuitumia.
Sawa sawa kijana wangu.
Haya baba.
Sawa, hakikisha kabisa kijana wangu, nishikilie vizuri mwanangu, nishikilie vizuri, usije ukasahau mwanangu.
Sawa baba, haina shida.
Sawa.
Mimi naenda.
Sawa.
Oh, kwa hivyo.
Kwa hiyo
Kumbe ndivyo ilivyotokea chifu.
cha msingi hapa ni kutafuta suluhisho ya swala hili
Ndio ilivyo kabisa chifu.
ambalo limetukumba.
Chifu.
Suluhisho kama lipi chifu?
Nina
Kabla ya yote, nataka tusaidizane kwa umoja tuweze kujua namna ya kutatua tatizo jamani.
Ndio chifu kabisa.
Kama kuna mmoja ambaye anaelewa, kama kuna mtaalamu ambaye yuko vizuri, anaweza akasimama akatuambia, tukapata namna ya kusolve shida hii.
Chifu.
Ndio.
Chifu. Chifu, nina mkono hapa.
Karibu.
Chifu. Kuna mtaalamu mmoja
Sawa.
alinitibia mtoto wangu, alikuwaga na alinitibia mtoto wangu kipindi kile anaanguka kifafa, huyu mtoto alikuwa ana degedege.
Ongea haraka haraka. Huyu nice.
Alinitibia na akapona.
Alimpasha yeye.
Alimponyesha yeye mpaka sasa hivi yuko mzima, labda tuendeko tukamweleze, maana yule anaweza, na imani kabisa anaweza kutusaidia.
Sasa mimi na wewe tuambatane mara moja pamoja na nani?
Penda penda.
Hapana. Yule mama. Yule mama pale.
Na mimi chifu tunaenda wote.
Wewe cha pombe.
Wewe kaa kimya, unaenda wapi wewe?
Haraka.
Naenda wote.
Wengine wote nendeni mkaendelea na majukumu yenu.
Wewe nishakuzuia.
Kwa hiyo chifu.
Kwa hiyo
Wewe mama nani?
Twende huku, twende huku.
Mama nani? Chifu.
Twende huku.
Sikilizia kwa mwanangu.
Twende huku. Hebu twende, twende. Ushasikia huko mambo hayaeleweki wewe naye.
Ukali wangu bana.
Twende huko.
Sasa chifu nikubebe.
Sasa tunaenda sasa hivi, sawa? Tukamaliza shida. Ndio.
Twendeni sasa.
Twendeni.